Hili kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Wakati linajibiwa swali la kuhusiana na stahiki za spika baada ya kuwa amejiuzuru. Sasa Henry Ndosi anasema kuna tofauti gani kwa Spika Ndugai kujiuzuru mwenyewe ama pale ambapo angesubiri wabunge wamuondoe kwa maana ya kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye. Hii tofauti yake ikoje? Je, asingepata stahiki zake kama angeweza kupigiwa kura ama angeweza kuondolewa na chama chake? Tofauti yake ni nini hapa kati ya kujiuzuru na kufukuzwa kwenye nafasi kwa kupigiwa kura? Karibu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Okay.
Kwanza lile swali la kwanza limenifanya nikaenda kwenye sheria yenyewe ili niwe na nifahamu, niwe na uhakika na hili swala la retirement benefits za Bwana Ndugai, na nilichokikuta huko nafikiri ni vizuri mkakifahamu na Watanzania wakakifahamu. Hili lijamaa linaondoka likiwa tajiri. Sasa nisikilizeni kwa makini. Kwa mujibu wa sheria ya mafao ya utumishi wa kisiasa inaitwa Political Service Retirement Benefits Act ya mwaka 99. Ilitungwa siku chache kabla Nyerere hajafa, by the way, na Mkapa. Inasema hivi kuhusiana na mafao ya spika. Kiongozi anayeacha kuwa kushikilia nafasi ya spika wa bunge atakuwa na haki ya kupata mafao yafuatayo baada ya kuacha kushikilia nafasi hiyo. A, gratuity. Gratuity ni kiinua mgongo, eh? Kiinua mgongo, malipo ya kiinua mgongo ya 50% ya pesa zote alizowahi kuzipokea kama mshahara wakati akiwa spika. Kwa hiyo anza kuhesabu mishahara ya spika tangu mwaka 2015 mpaka leo, alafu angalie nusu yake. Nusu ya mishahara hiyo ni anapokea kama kiinua mgongo, gratuity. B, malipo ya pensheni kwa mwaka yatakayolipwa kila mwezi ambayo ni sawa na fedha na 80% ya mshahara anayelipwa spika wa sasa. Kwa hiyo kuanzia kesho na miezi yote itakayofuata, Spika Ndugai atapokea 80% ya mshahara wa atakayekuwa mrithi wake kwenye nafasi hiyo, pension mpaka atakapokufa. C, winding up allowance. Hii ni winding up ni nini? Ya kufungasha fungasha virago. Posho ya kufungasha fungasha virago vyake ambayo ni sawa na mshahara wa miezi 24. Miezi 24 ni miaka miwili, sio? Posho ya kufungasha virago ambayo ni sawa na mshahara wa miezi 24 wa spika wa sasa.
Ndio.
Mnanipata?
I say, tunakupata mheshimiwa.
Sijamalizana na nyie bado. D, gari moja atakayonunuliwa na serikali na atakayoitunza yeye mwenyewe. Kwa hiyo ananunuliwa gari moja mpya. E, dereva. Atakuwa na dereva mpaka atakapoenda kaburini. Dereva atakayelipwa na serikali. F, diplomatic passport for him and for his spouse. Pasipoti ya kibalozi kwa ajili yake au mwenza wake. Kama ni mke ni mume, kama ni mume ni mke. Kwa Ndugai ni mke. G, lita 70 za mafuta kwa wiki. Mnanipata?
Tunakupata vizuri mheshimiwa.
Lita 70 za mafuta kwa wiki mpaka atakapo malizieni basi.
Mpaka atakapokufa.
Ehe.
Kufa.
H, maintenance allowance for a motor vehicle at the rate equal to 40% of the fuel allowance. Sasa nitawatafsiria. Atapewa posho ya kuhudumia gari ambayo ni sawa na 70% ya allowance ya 40% ya allowance ya mafuta. Maana yake ni kwamba mafuta anapata lita 70 kwa wiki, sio?
Yes.
Mfanya kwa mwezi anapata lita 280. Sasa 40% ya lita 280, fanya mahesabu hapo. Ni lita ngapi? Hiyo ni nini? Ni allowance ya kumaintain gari kwa mwezi. Ni lita 56. Gharama ya lita 56 mara bei ya petroli kwa mwezi, hiyo ni gari, ni gharama ya nini? Ya kuservice gari mpaka atakapo.
Atakapokufa.
Kwa hiyo wakati mnashangilia hapa, Speaker Ndugai is laughing all the way to the bank. Sawa sawa.
Sasa hapo Mheshimiwa Lissu, sina maana tunakuwa na maspika wawili tayari, yani kwa maspika wawili, mmoja akiwa amekalia kiti, mwingine akiwa ameondoka kwenye kiti.
Ndio manake ukiona wako tayari
Sio hao tu.
kina Kikwete wazungumze, thubutu
Changamoto.
Dalozi kama utajali nimalize hii hapa back channel kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Wanasema kwamba muulize Mheshimiwa Tundu Lissu endapo Mheshimiwa Ndugai akaamua kuhama chama, je, malipo yake yako pale pale? And
yako pale pale. Sheria imesema aliyekuwa anashikilia nafasi ya spika, actually haisemi akiondoka kwa kufukuzwa au kwa kujiuzulu, ni yule aliyekuwa anashikilia madaraka ya spika. Kwa haijalishi ameondokaje.
Haya, mtu mwingine hapa Mheshimiwa Lissu, anyway ni mzee wetu Lwaitama anauliza swali hapa, anasema hivi, wakati wa Mwalimu Nyerere aliwahi kufanya mambo yanayofanana na haya kwenye utawala wake?
Viongozi wa kisiasa wakatungiwa sheria ya kustaafu kwao. Ile sheria ilitafsiri, sheria huwa zinatafsiri maneno, ilitafsiri kiongozi wa kisiasa ni nani, na ilisema ni makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili wa rais, waziri mkuu, waziri, naibu waziri na wabunge na spika na mbunge. Haikusema rais. Kwa ile sheria mwaka 82 Mwalimu hakuwa kiongozi wa umma wa kisiasa, kwa hiyo hakustahili kuwa na pensheni, hakupewa pensheni.
Na mimi nilipozungumza mwaka 2003 nafikiri, nilipozungumzia hii sheria nilisema nilikuwa nimefanya utafiti, nilienda kwenye Hansard, kwenye hizo parliamentary debates za wakati hiyo sheria inatungwa, nikakuta maneno yaliyokuwa yanasema kwamba kuna waziri sio Amir Jamal, mojawapo wa mawaziri wa Nyerere, wakati